Hapa sasa hivi tupo na Dr. Kumbuka. Kwa nini Dr. Kumbuka? Sababu tumemkuta sehemu ya eneo, ananiambia ile eneo pia yeye kahusika kufanya creativity. Du. Sasa tumuulize sasa, kwa nini Mangwea kakaangu?
Ukimzungumzia kwa nini Mangwea, Mangwea ni mtu ambaye pia ana mchango mkubwa sana eh. Unaona eh? Na tangu Mangwea amefariki hakuna mtu ambaye amekava nafasi yake kweli kabisa. Kuna kuimbaji na kuna kubana pua. Mangwea alikuwa anaimba ana radha yake tofauti na kitu kingine ambapo mtu mwingine ukimsikiza. Kwa hiyo Mangwea ana mchango. Tumtambua mtu Mangwea mchango, lakini pia mtu ambaye alikuwa na mashabiki wengi na mpaka leo watu ndio maana ukiona hata mtu anaenda Morogoro Dodoma akipita pale kwenye yake anaikaua anaondoka. Ni mtu ambaye ana mchango mkubwa sana. Ndio maana tukasema kwa nini Mangwea? Kwa nini tusifanye wale watu ambao walikuwa wameacha mchango kwenye jamii tukawakumbuka kupitia hii? Kwa sababu hii ni miti wa star, sawa? Kutana na mastar wako. Hata mtu mwingine Mangwea yupo kija hapa kupiga picha, anafarijika anasema kwamba nimemwona Mangwea yuko hapa.
Ili swali nadhani nitaka nimuulize dada yetu Zamaradi, lakini unaosi nikuulize sababu umesemaji ni msemaji mkuu.
Msemaji mkuu wa Zamaradi Mketema.
Bwana Kumbuka kama Kumbuka.
Kumbuka mmoja Tanzania.
Sasa bosi, kwa nini hichi kitu? Yaani kitu gani yani mchofikiria mpaka jamani yeye na ndugu zetu inabidi sasa tuwakumbuke, tufanye kama sehemu special ya kukumbukwa. Kwa sababu hichi kitu hakuna Tanzania watu mastaa ambao tufanya sisi na wengine na wengine kupenda burudani, movie, kupenda mziki kutokea. Sasa hichi kitu kina maana gani kwa jamii au kwa watu wanaokuja hapa?
Kwanza cha kwanza kabisa ujue kwamba tukisema tukitumia kauli mbiu kwamba miti wa star, unapokuja kukutana, narudia tena, unapokuja kukutana na star wako, unaona vizuri. Mtu mwingine unajua kwamba mimi huyu nampenda mtu fulani, hujapata nafasi ya kumuona Instagram, unamuona labda kwenye TV, lakini hujapata kumuona uso kwa macho. Kwa hiyo tumetumia nafasi hii kwamba uje, lakini unataka wale mastaa ambao wanamiliki au nje ya sanaa yao wanafanya kitu kingine cha kuingiza nini fedha. Sio star unamiliki tu anja walulu. Unaona vizuri, star unamiliki wigi kama kabichi ya 500, lakini hiki kinakuonesha wewe jinsi gani unaweza kwamba kujiendesha. Kumbe nikimwona Zamaradi Mketema nje na vitu vyake anafanya, kumbe Zamaradi ana Zamaradi TV. Au okay, kumbe nikimwona labda Wopa, kumbe Wopa kama Wopa, kumbe akiacha sanaa ya maigizo, kumbe anauza vitenge au kumbe anauza nguo. Ni kitu ambacho sisi tumekifikiria kwamba ni kuonyesha mafans kwamba njoo muone star wako, kutane naye, badilishane mawazo, lakini ujue kwamba star wako nini, na ukishamwona ufans wako au ukishamwona star wako unaruhusiwa kumuungisha pia, kumuongezea ili kwamba uzidi kumpenda, kwa sababu atakuinspire kwamba vitu vingi, kwamba dai nimemwona mtu fulani anafanya biashara, ulianzia wapi, ulifanya nini, umefikia hapo vipi?
Kabisa.
Inajenga.
Kabisa kwenye jamii.
Inajenga.
Tumwache bwana Robert Mangwea. Tusogee kidogo kwa bwana Shalo Millionaire, RIP, Mungu ampokee salama. Kaka, huyu mtu unamkumbukaje? Alikufanya kitu gani ambacho wewe unafanya pia, yani wewe binafsi, yani wewe kama wewe, kitu gani ambacho unafanya huyu umkumbuke?
Na I say Shalomi kwanza ni kitu ambacho kitu Shalomi kwa mwanangu sana. Yaani kwa mtu fulani hivi ambaye nilikuwa namkubali sana. Ukiwa ukimkumbuka Shalo, kwa Shalo Chale, yani kwa wanangu sana. Yaani wanangu inye inye. Kwa hiyo huyu namkumbuka vitu vingi. Unajua vizuri. Ile unajua ile style kuniachia kutembea ile unajua eh? Unajua ile inadumu mpaka leo unajua ni kitu chake mwenyewe, hamna mtu mwingine ambaye afanya nini? Alikifanya. Tulisha kumzuia Neri Ulaya ndo akawa anavaga kiprasta hapa. Lakini amekuja kistaili chake kingine kuonesha kwamba naye pia alikuwa na kitu. Kwa hiyo kwa Shalo msanii ambaye alikuwa anakuja vizuri sana na watu walikuwa wanampenda na alikuwa tayari ameshapokelewa kwa Watanzania na matunda ya Shalo kashafanya nini? Kuonekana. Kwa hiyo namkumbuka, ndio maana leo yuko hapo pia.
Bwana, tupige mahesabu. Shalo Millionaire alikuwa anafanya movie, Shalo Millionaire alikuwa anafanya muziki. Nadhani kitu gani ange street sana, angepata tobo kubwa kabla ya mauti kumkuta.
Muziki, kwa sababu tayari dalili ya muziki ilikuwa ishaanza kumkubali.
Kabisa. Tumwache. Tumwache tusogee. Bwana Godzilla. Bwana da. Mheshimiwa, yo katika jamaa walikuwa wanafanya hip hop na walifanya paka kina Billnass wajulikane ni jamaa.
Sana, hip hop ngumu.
Kwa nini kaka hapa?
Umeona jibu lako zuri, jibu unalo mwenyewe. Yaani kwamba anafanya hip hop, tena hip hop ile yenyewe ngumu, sawa eh? Lakini pia ukiwatambua waasisi wa hip hop, huwezi kukosa kumtaja Godzilla. Kwa hiyo ni mtu ambaye pia ana mchango na ndio maana yuko hapa. Yaani kukuonyesha kwamba thamani yako ni kubwa kwa kile ambacho umekifanya au umekitengeneza. Meet your star, kutana na Godzilla.
Tuendelee baba, maswali mengine ya Zamaradi. Bwana tupo na huyu jamaa tumuhitaji.
Sijui nimzungumzie, lakini mimi naweza kusema kwamba yani ndo huyu ndo top top wa Bongo Movie. So Tanzania tu, international. Steven Kanumba. Sawa? Ni mtu ambaye ana mchango mkubwa sana kwenye tasnia. Na ukitaka kuamini yuko, unaona hata sasa hivi Steve alivyokuwa yupo, kila mtu amekuwa Anaizungumzia kwamba labda vile tasnia ya Bongo Movie imefanya nini, imeshuka, lakini si kweli, kwa sababu kwamba huyu alikuwa na uwezo, alikuwa na chachu yake peke yake, alikuwa akiweza kukitoa kitu kikawa kina impact kwenye jamii, watu wanamkubali kwa sababu anachokifanya anaonyesha reality ya movie. Sio sasa hivi unaoshangaa movie jini anavuka barabara anaangalia kushoto na kulia. Unaona vizuri eh? Ukiangalia Match au si movie ambayo alicheza nani Kanumba, ile mwenyewe ukiangalia kama uko peke yako ndani ulali.
We
Match House. Kwa hiyo ina maana ni kitu ambayo ana mchango mkubwa, ndio maana tukasema kwamba leo hayupo, lakini Meet Your Star. Mtu anayekuja fans wa Steve Kanumba atakutana naye hapa.
bwana, shukrani, tuishie na wewe hapa, lakini naomba niendelee na mtu mwingine, lakini mimi na swali moja kabla sijamalizana na wewe. Kanumba angekuwepo, filamu tungefika Hollywood.
Tulikuwa tushaanza kufika, sio tumegefika. Tulikuwa tushaanza kufika kwa sababu alikuwa ana uwezo kwenda kutoka hapa, amecheza movie filamu na watu wa Nigeria, kule ameenda Sweden, unaona. Kwa maana ilikuwa njia tayari tushafanya nini? Tushaanza kusogea mbele. Sisi wa hapa hapa wacha tu tucheze vibisa na ngoma za asili.
La mwisho, la mwisho, la mwisho, nataka niame. Uja, kwa nini hamna mtu kama huyu tena? Na hatatokea, na mimi ninavyoona, sababu wengi mablazameni.
Wapo JB babangu, JB yupo anafanya kazi vizuri, Singo Mtambalike, Gabo Zigamba, sawa wanafanya kazi vizuri.
Nani kama nani? Hatumuoni soko hamna.
Bila kusahau huyu wanamuita Rami yupo anafanya kazi vizuri, Duma anafanya kazi vizuri, unaona vizuri eh? Huyu nani Emedi PhD anafanya kazi vizuri, wapo. Sema unajua unapomzungumzia huyu alikuwa na njaa. Wasanii wengi wetu wa Tanzania wamekuwa na kitu cha kuridhika baada ya kupata tu vitu vidogo. Mtu akishapata Alteza anaswaluka nayo mtaa mzima, lakini huyu alikuwa na njaa ya kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, kuonesha ile power yake na nguvu yake na uwezo wake pia, jinsi gani anaweza akafanya kazi na watu tofauti tofauti. Kwa hiyo wapo, lakini ukiwazungumzia Manguli huwezi kukosa kumsahau Singo Mtambalike, JB, unaona vizuri watu ambao wanafanya vizuri, unaona vizuri kina Gabo kama nilivyokuambia, kina Duma, kina Emedi, unaona vizuri wanafanya kazi vizuri kabisa, lakini sema wajitahidi wafanye vitu ambavyo vya ukweli, wafanye vitu ambavyo mtu vitakugusa. Sasa hivi ukiangalia soko letu imetaliwa sana season za Kihindi, Kikolea, wapi na wapi, lakini kwa sababu tu nitakuangaliaje wewe muda wa kila siku wewe ni mapenzi tu, umekaa mmebusiana, ni script zile zile, lakini mkifanya vitu tofauti unaona vizuri. Kama sasa unaona kuna tamthilia nyingi zipo na watu tunazifuatilia za kibongo. Kwa jambo zuri, wakifanya vizuri, wakikaza wanafika.
Shukrani yangu.
Shukrani na wewe pia.
Kumbuka kama kumbuka.
Tanzania mmoja, hakuna kumbuka mwingine. East Africa International kumbuka.
Jimbo gani vile utakaogombea?
Segerea.
Umepita, kula zangu chukua.
Nagombea mheshimiwa diwani mtarajiwa soon.
Mheshimiwa mtarajiwa.
Diwani mtarajiwa.
Chama gani?
Mimi Sarendo CCM oye.
Hili ni jukwaa tu kwa vitu vinavyoendelea ambalo analiendesha Dr.
Za jukwaa lenu.
Kumbuka.
Dokta yuko hapa na maneno yote yale.
Dr. Kumbuka yuko hapa. Yes.
Kumbe upo.
Baba mheshimiwa.
Nashukuru. Habari za hali?
Baba, nashukuru kuona.
Kwani wewe?
Ya, napenda kuona.
Haya maneno umeyatoa wapi?
Baba cha. Baba huwezi kuongea baba.
Vizuri.
Nashukuru sana baba.
Hongera sana.
Nashukuru sana baba.
Tunahitaji wasanii wa namna hiyo.
Nashukuru sana, nashukuru sana mheshimiwa.
Na hongera pia kwa ubunifu huu.
Nashukuru sana.
Wewe uko hapa full time.
Niko hapa.
Nilikuona jana mahali ukisema kwenye mifumo, kwenye mifumo.
Hapo kuna pita pita kule baba. Nashukuru sana, karibu sana mheshimiwa. Nimefurahi sana kuona baba.
Asante sana.
Karibu sana.
Asante sana.
Pale.
Tuna maneno
Hapa, lakini pia ni banda letu la
Jomba.
Mjomba, mjomba.
Habari za hali?
Hizi ni salamu zetu za dhati, salamu za upendo, salamu zilizojaa nafsi yetu. Karibu mheshimiwa, tutakapokuwa tukicheza msewe kule Pemba na Tumbatu, tutakapokuwa tukiitikia mashairi ya Kibati katikati ya harufu ya karafuu, tutaongeza pigo moja kwako na heshima yako, tukukaribisha katika banda la Meet Your Star. Karibu sana mheshimiwa.
Asante, asante sana. Hongera sana mjomba.
Asante sana mjomba.
Naona
lakini tuna waigizaji, yule anaitwa Nyamiti anafanya dada wa kazi.
ndio.
Hapa kuna watangazaji wengine wa Zamaradi TV na kuna hamna watu wengine, yuko Tausi.
Tausi.
Ya, hapa kuna Tausi.
Jamani. Jambo jamani.
Jambo, shikamoo.
Marhaba, habari za hali? Uko na mjomba Mpoto?
Eh.
Sabasaba mwaka huu imefana.
Ya, ya na.
Hongera sana.
Asante, asante.
Hongera sana. Nimefurahi kukuona.
Nashukuru.
Na ningependa tukae leo hapa tupumzike tu hapa hapa eh.
Karibu.
Tucheze, tunywe. Haya, kila la heri eh.
Asante.
Yeah.
Asante sana. Asante sana.
Yes.
Jomba.
Ya mjomba.